Zao pengine zimeenda chini, kuna wengine wamepoteza mabusiness zao. Gani ama ngaje kuwasaidia?
Okay, asante sana. Vile tulisema hili janga lilikuja, tuliona haingekuwa heri tufunge soko, especially ya chakula.
Yes.
Sasa tukaanza hapo ku provide kuhakikisha kwanza kuna washing hands, yani sanitation facilities imeangaliwa, na tuliweka kwa soko zote zetu za Laikipia.
Yes. Yes.
Tulikuwa napeleka tank yenye iko na maji na pia sabuni. At least ndio wenzetu wa Laikipia wasiweze kufunga. Kutoka hapo wakati tukaona ni heri pia tuweke ile sanitation booth.
Yes.
Tayari tumeweka kwa market zetu mbili hapa Nanyuki.
Yes.
Kesho tutaweka kwa market tatu Nyahururu na pia Rumuruti moja. Na tutakuwa tunaendelea vile budget inaweza kutusaidia tuone kwamba market haijaweza kufungwa.
Yes. Kufungwa.
Pia tutaangalia, tutakuwa na mkutano next week tuone kwamba ni hali aje tutatumia ili tuone tumefungua pia soko ya ng'ombe, especially sehemu ya Rumuruti na upande ule mwingine ya Mwarak na Mwara.
Yes. Rumuruti area.
Kwa hivyo tutakuwa na mkutano next week, Monday, ndio tuweke mikakati ya wajotaki watu wetu waweze kuumia kwa sababu wana biashara.
Yes. Yes.
Wenye waliweza kuathirika sana sana tuweza kuchukua list zao list tayari wameweza kupata. Hata siku ya leo watu walikuwa sehemu ya Umande, na pia kesho itaendelea, pia Jumapili tunajaribu kuwasaidia kuona kwamba hawajaumia sana.
Yes. Yes.
Haya, ingine vile tumeweza kuwasaidia ni kwamba wakati janga ilipokuja nafikiria kufunga, sisi tulikuwa nafikiria kuona watasaidikaje na janga, because watu husema kwa kila desert huwezi kosa.
Yes. Na Gikuyu kwiragwo o kihuhukanio gĩgĩũka kũrĩ meri ĩrĩa kĩgunaga.
So kwa hivyo sasa watu wanaing'ana kufunga, sisi tulikuwa na train, tuna train nini pale Kimathi mwezi wa tatu waweze kutrainiwa kutengeneza mask.
Yes. Ehe.
Juu mask tuliona ni hitajika, tukapeleka huko Kimathi University, tukashirikiana nao, wakafunzwa kutengeneza, nasikia inaitwa barakoa, pia PPE, personal protective equipment, na tukapata zaidi ya wanane wenye walikuja kuzitengeneza.
Yes. Yes. Barakoa. Yes. Yes.
Kutoka hapo mwezi wa nne, after wameelewa kutengeneza, tukaanza kuwa market nje, kaunti zingine na pia sehemu zingine, na wengine walikuwa wanapiga simu wanasema tumewezwa na kazi, nahitajika nipeane 15,000 but I can only manage 5,000.
Sure.
So mwezi wa tano ikakuwa ni nao kuwalete pamoja.
Yes.
Yes, ndio kama ni order ya 10,000 natakikana, huyu anatoa 2,000, yule anatoa 3,000, yule mwingine anatoa 5,000.
Yes. Yes.
Hiyo ndio tulifanya tano.
Yes.
Na kwa sasa sijui kama kuna mtu Laikipia ananunua ya kutoka nje, because tuko na watu wengi tumetrain, juu wale walitrain walienda wakatrain wengine, so kila mtu saa hii ako na ujuzi ya kutengeneza.
Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Kutoka hapo pia hii mambo ya sanitizers na hand washing zote za county ambazo tumia zilitengenezwa hapa hapa Laikipia nje, na hiyo yote tulikuwa nafanya ili kuona kwamba ni watu wetu wanaweza kufaidika.
Sanitizer. Yes. Yes. Yes.
Na tulifurahi sana juu mwezi wa nne tulikuwa tunapata zaidi ya mask 6,000 kwa siku moja. Mwezi wa tano ilifika 10,000 kwa siku moja.
Aha. Aha.
Na saa hii wanafurahi kupata ujuzi ambaye hawangekuwa wamefikia hapo awali.
Yes.
Kwa hivyo tunaona at least waliweza kufaidika kidogo na hili janga.
Yes. Sawa sawa.
Kuna hili swali pia la budget ya 2020 yenye nilikuwa nimekuuliza ya current budget which will be tabled na County Assembly.
Okay. Tayari tumefanya estimates kama executive na tumeweza kumaliza, so tutakuwa na present kwa assembly juu kazi ya assembly ni kuangalia kupitia ile budget kuona iko namna gani, pia wapeane maoni yao kisha wapitishe. Hiyo ndio kazi yao. Kwa hivyo tutakuwa na peana budget estimate next week. Kutakuwa na mazungumzo ili tuelewane budget itakuwa namna gani, na tunaomba kwamba tutaweza kuafikiana vizuri ili tuweze kutoka pale imekuwa owned by by all the parties.
Yes. Yes.
Na tuko na matumaini kubwa kwamba hiyo inawezekana.
Kuna project gapi?
Laikipia Home for Innovation inajulikana kila mahali.
Yes, sure.
Aya, wacha nikuulize swali iko hapa. Can he tell the people at least five projects that have successfully been helped by the county and how they have impacted on Laikipia in terms of lifting status of the county?
Huyo mtu kwanza ni he is a little bit if he is he. So angesema hata 20 au 30. Tano
Tano ni, I think
Tena ni kidogo.
tano ni sawa tu
Anataka
kufuata.
Mi pengine nafikiria alikuwa anauliza the five best.
Yes, kufuata nilifunzwa maagizo, nitafuata hiyo maagizo yake.
Yes.
Sawa, kuna innovation nimesema Laikipia inajulikana kama Home for Innovation.
Yes.
Laikipia ni sehemu ya innovation. Kuna kijana anaitwa David, yuko hapa Umande. Alipoingia kwa program alikuwa na wafanyikazi watatu, anatengeneza maize dryer yenye nakausha mahindi gunia 6 kwa lisali 3. In 3 hours kausha gunia 6 ya mahindi. Wafanyikazi 18. Si Kenya peke yake, ameenda mpaka Tanzania, Rwanda na pia Nigeria. Kwa hivyo huyo ni mmoja. That is one success story. Ukija tu hapa kwa lami hapa Gulf Energy opposite, kuna kijana hapa anaitwa Kagiri. Laikipia Innovation Center. Huyo ako amebarikiwa, ile kitu yote unataka ukimwelezea atakutengenezea. Ukitaka incinerator ukienda kumwelezea pale atakutengenezea. Huyo amesupply innovation program. All the equipment ya innovation program ni amekuwa akitengeneza. Mwenye anahitaji ya kumix sanitizer ni anatengeneza pale.
Inatengeneza.
So that's another success story. Ukienda ile sehemu ingine ya Nyahururu, tuko na the famous BJ50.
Laikipia West. Yes.
Yes, na hiyo muangalie kwa makini because from that enterprise. Wenye watakuwa wanafanya kazi ya marketing, wenye wataji huko itakuwa kubwa. Tuliweza kupata ile approval kutoka KEBS. Na imekuwa ni journey mrefu kwa sababu hii ni mambo ya safety. Na lazima angaliwe kwamba safety yao iko guaranteed. Tayari sahii amehamia kwa in a very big, ako in a very big go down. Juu sasa ameweza. So sahii ako in a very big go down. Sini.
Yes.
Na in the next 2 months tutakuwa tunaongea kuhusu magari 50, magari 100. Pia hata tutakuwa na wageni kutoka Wizara ya National hii mwezi, watakuja kuangalia waone wataweza kusaidia namna gani. Kumbuka kwamba kulikuwa milioni 600 ambayo ya kununua local assembled vehicles. Na tayari tumeweza kuweza kufikiriwa hiyo BJ50.
Yes.
Kuna alikuwa anatengeneza hii mambo ya beauty. Kuingia kwa program alikuwa na only two items. Sasa ako na zaidi ya 10. Kienda pande ya Marmanet, kuna mwenye Agasa Crafts anatengeneza nguo za vitenge. Ameendelea sana, ameajiri watu wengi, market yake iko mpaka Rwanda. Na last year December tulipeleka enterprises 12 huko Rwanda ili waweze kutafuta soko, waweze kukutana na wenzao, waone vile wata improve products zao. Na tunafurahi juu wengi wao wameanza ku input what they learned. And we can comfortably say sisi tuko sawa Laikipia.
Yes.
Haya, imefika ngapi? Nini?
Laikipia North kuna
Imefika ngapi? Nini?
Nahesabu tu.
Okay, unahesabu ndio tufuate maagizo. Ukiangalia ile bidhaa tumeweza kutafuta KEBS, kutafutia watu KEBS. Ni zaidi ya 23 wenye wamepata KEBS. Wameweza kuapply, tukafuatilia na wakapata KEBS. Kwa hawa wenzetu, especially basic financial, wajue basic bookkeeping, ndio ajue kama biashara yake inafanya iko kwa faida au iko flat. Tumefanya training.
Na pia hata kwa county tumeweza kutrain zaidi ya wafanyikazi 202 ili waweze kushirikilia enterprises.
Wow.
Na kila can see we can be talking now over 1,000, over 2,000 enterprises under the program.
Yes.
Yeah.
Kwa hivyo we are happy with what we have done and we will continue doing.
Aha. Okay.
Do we have innovators in Laikipia North?
Yes, we have innovators in Laikipia North. Tengeneza sanitary pads huko pande ya Chumvi. Tuko na kina mama huko pale mahali inaitwa Kimanju, wanatengeneza belts, wanatengeneza hizi kabeti.
Yeah.
Hapa tu jirani hapa Jua Kali. Tuko group ya kina mama ambao wanatengeneza wine.
Mhm.
Wine from cactus.
From the
Pia asali nyingi inatoka upande ya Laikipia North. Na msahau kwamba tulikuwa na kijana mwenye alikuwa anatengeneza gas from cactus
Mhm.
From cactus, yes.
pale Doldol. Alikuwa anaitwa Francis Miringi. Hao wote tuliweza kuwapata kutoka kwa hii program.
Wow.
Na wanafurahia program and they are very cooperative. And we are sure that is how industry come up.
Yes.
Yeah, true.
Yes, that is how industries come up. The moment there is positive government intervention and they become facilitative, not hindrance, companies will come up. Kwa jumla ni watu wenye bidii sana.
Kabisa.
Yes, waoneshe tu njia na wataifuata.
Aha. Aya, zidi kuuliza swali lako kupitia sidi za simu 0742727516. Ũngĩkorwo ina kĩũria gĩaku ũrenda gũkorwo ũkĩũria Honorable Biwott, no wega mũno ũkorwo ũgĩtũhũrĩra thimũ ona kana ũkorwo ũkĩhĩtũkĩra kũrĩa mwena wa live kũrĩa kwa 97.1 Central FM. Njĩtĩkĩria ngorwo ngĩoya thimũ 97.1 FM. Ehe, tũraria na kuma kũ? Ithaa. Ehe. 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 Kabisa. Thengiũ mũno ithaa Paulo. Vijana wa Laikipia wapewe kazi, mwache kuleta watu kutoka Nairobi.
Yes, kuna mtu hapa anasema Isaac Mwangi kutoka Thigitho anasema, "What is your agenda about youth employment, because 70% they are jobless?"
Okay.
Kabla ajibu hiyo nitampea mpaka ingine ajibu pamoja. Do you have a plan to institute county post COVID response measure? Jode kutoka Nanyuki.
Okay, sawa, nitaanza na okay. Unajua watu kutoka nje ni vigumu sana the area community wa own the project.
Yes.
Na mimi najua Kenya Railways they are better guided. Na mimi najua wakati kutakuwa na hizi kazi, unless tukose that necessary skill, that hiyo ndio wakati wataweza kutoa huko nje.
Yes. Kabisa.
Lakini kwa sasa discussion iko ni the moment kuna kazi itapatikana hapa na ni ya local, wataweza kuhakikisha kwamba ni vijana wetu hapa Laikipia wameweza kufaidika.
Yes.
Isaac Mwangi kutoka hii mambo ya innovation program nataka nimwelezee. Kini yake ilikuwa ni kuimprove hizi viwanda ndio iweze kupata opportunity ya kuajiri wengi, na nimepeana mfano haya.
Yes.
Kwa hivyo tuendelee tu kuzidi kupromote, atapata kazi.
Kweli.
Njia ingine, na mimi najua itaanza hivi karibuni, gavana ako very keen kwanza, ni kutumia labor, what do you call it, project yenye iko na labor, yani kama ni drainage inatengenezwa,
Yes.
Aha.
ni vijana wa sehemu hiyo wanachukuliwa, wanaweza kufanya nini, wanaweza kufanya hiyo kazi kuliko kuleta machinery.
Yeah. Kazi hiyo. Aha. Mhm.
Na hiyo program najua itaanza hivi karibuni, mipango imewekwa tayari. Ndio kama tuko Thigitho na tunataka kutengeneza drainage au kufanya cleaning exercise,
Yes.
Mhm.
tunatumia vijana wa huko ili baada ya siku mtu anapata hela zake, na tutawaomba sana wakishapata hizo kazi una save kidogo, ndio kesho hiyo kazi haitakuweko au utakuweko,
Mm.
Yes.
unaanza unaweza anza biashara ndogo pia na ile hela ambayo ulikuwa umeweza kusave.
Mhm.
Kwa hivyo mambo ya job tunajua, na governor ako very keen na
Yes.
Mhm.
mambo ya job. Na nataka kuongezea tu hapo, ukiangalia hii maendeleo yenye inafanyika especially za barabara zinafungua vitu nyingi sana.
Okay. Aha. Mhm. Mhm.
Kama kuna sehemu haikuwa Inafikiwa na kuna mtu ataenda kukomboa hiyo nyumba na aanze biashara.
Kweli.
Yes. When you ukiangalia in all angles, unaona Laikipia is growing. Yes.
Aya, okay, sawa sawa, wacha niangalie simu ingine. 97.1 FM. Hello.
Mwangi, kwa hiyo swali lako, nimesema hapo awali sisi Laikipia County ni watu wa data. Kama huo unalipa ushuru, single business permit, ujue tuko na details yako kwa ofisi.
Yes.
Na kama hujakuwa ukilipa, tafadhali lipa, juu kesho tukianza mpango ya kupea watu pesa, ile ID tutakuwa natumia wewe ni mfanyabiashara hapa na ID hiyo ni SBP au ni license.
Yes.
Kwa hivyo hiyo ni kitu najua tayari, najua lazima amelipa.
Yes.
Na hii program ikianza tutaweza kutangaza. Siku hizi kuna njia nyingi sana ya kutangaza. Tutakuja tu hapa studio.
Yes.
Nitakuja hapa studio nielezee officers wetu watakuwa huko siku fulani, and then kwa ofisi fulani. Kwa hivyo wasiwe na wasiwasi. The program tu ikianza namna hiyo, na mimi nafurahi sana mlikuja hapa.
Yes. Yes.
Juu sasa tutakuwa natumia hii platform kufikia wetu. Juu tuko na hisia ya kuweza kuwasaidia.
Kuna swali lingine kutoka Ken kutoka side za Rumuruti. Anasema stage in Rumuruti is being made and infrastructure being uploaded. Anauliza, what is trade doing to ensure traders maximize on that improve in terms of market, especially animals, market and fresh goods?
Asante sana. Kwanza ni mzuri amesema kuna improvement pale kwa stage. Na ni watu kama wao ndio wataweza kuimarket. Juu kila mtu akifika pale. Okay. First stop kwa mtu mgeni yote kwa stage. Na ukikuja uone mahali ni pasafi, utakuwa kuja mara mbili mara tatu.
Kabisa.
That's why tuna concentrate na focal points kama na wasiwasi Ken. Biashara hulazimishi, itakuja.
Itajileta.
Itajileta. Rumuruti ameona vile Rumuruti imekuwa. Tayari kuna barabara nne ambayo imefungua sehemu yote. Kitambo ilikuwa tu ni barabara moja. Wa Kiingereza wanasema it was more linear. Because ilikuwa inafuata barabara moja. Sasa hii tumeweka barabara, national government ilitengeneza moja na pia governor wetu akatengeneza zingine mbili. Kwa hivyo sasa town is spread. So wherever you are you will still get. Nitamwambia tu keep calm, business itakuja na ajipange na atafute kiosk hapo karibu na stage.
Yes.
Ngakena mathaa maitũ mũndũ wĩtagwo Mr.
Sawa sawa.
Captain. Nĩ mwa macio.
Na he kĩũria kĩ haha ĩ. But ni vizuri tuulize mheshimiwa sababu kuna msikilizaji anauliza. Ask mheshimiwa, comparing with neighboring counties is really wanting.
Okay. Ni kweli, tuko na infrastructure.
Yes.
Tuko na pale Marina, tuko na TTI iko pale under national government.
Yes.
Ukienda pia Mwarak kuna TTI ingine. Tuko na nini zetu, we have TVETs. Na tumekuwa tukijaribu kuhamasisha vijana waweze kuattend pale. Juu hizo mashine ziko pale, ni vile tu hawajaweza kukubali na masomo.
Yes.
Na lakini hatutakwamia hapo. Tutaendelea tu kuwahimiza. Because ukiangalia kama Mwarak iko na mashine zaidi ya milioni 200.
Yes.
Ukiangalia Marina iko na zingine tena zaidi ya milioni 200. Na tukiweza kwenda sisi kama wana Laikipia.
Yes.
Tu kuwaelezea.
Is program ya ku facilitate or to assist knowledge, especially university in Laikipia called Laikipia University. Mnakuwa na program ya kuwasaidia especially innovators kwenda pale kupata masomo.
Asante sana kwa hiyo swali. Kwa innovation program tuko na partners zaidi ya 23. Na kati ya partners kuna Laikipia University na pia kuna iko technical because it's more technical. Kama hiyo drawings, technical drawing fanywa na Dedan Kimathi. Nilisema hapo awali kwamba tuliweza kutrain watu kutengeneza mask na pia hapo Dedan Kimathi. Ukienda upande wa Laikipia University walitusaidia kutengeneza business plan because pia tuko na MOU na wao, ni one of our partner. Waliweza kutusaidia business plan ya some of our innovators. Na huwa tunashirikiana na wao sana kwa mambo ya innovation program, marketing na nini. Hata kwa saa hii ya mambo ya quarantine. Kwa hivyo tumeshirikiana vizuri na universities yenye iko within Laikipia. Na hata kwa mataifa tunajua we can't progress without partner from educational institution. Yes.
Aya, thank you, thank you so much.
Asante.
Kĩũria kĩa mũico, ndirona ta ndĩna kĩũria kĩngĩ mwena wakwa wa mũndũ gwĩtwo Mr. Captain.
Kwĩna ciũria nyingĩ no tũgũgĩthiĩ ũguo we shall compile them so that we give the CEC Trade, Tourism and Industrial Development wale ambao kushughulikiwa sana.
Kweli.
Tumekuwa tukisikilizwa kule Nyahururu, naona kina Laba wa Moyo, Mary Kamau kutoka we have Kamjoro, Kamjoro ni wengi.
Tunasema asante.
Asante sana.
Ehe.
Asante sana na Mungu abariki.
Asante.
Asante sana, thank you so much.
Atakuja tena mheshimiwa, kwa sababu maneno ni mingi, especially kwa watu wanataka kujua maneno ni namna gani, na hapo kwa enterprise fund they are listening, they are keen listening, kwa sababu wanajua hiyo ni njia moja ya kuweza kuwasaidia.
Thank you, thank you so much.